Ni mwalimu wa kikundi cha wapinga rushwa mkoa wa Mbeya.
Ya elimu kwa watoto wetu. Asante sana. Nashukuru Mheshimiwa Diwani, na shule hii niseme tu TAMISEMI wameifanya ndio modo, yani ndio shule ya mfano kwa kazi kubwa iliyofanyika hapa.
Actually, kilichotusukuma kuanzisha hii klabu kwanza ni tatizo lenyewe katika nchi. Rushwa imekuwa ni tatizo kubwa, ufujaji wa mali, miradi katika nchi yetu imekuwa ni tatizo kubwa.
Hongereni sana Usaraga. Lakini pia tunaye Mheshimiwa mstahiki meya wa jiji la Mbeya, meya pekee wa Mwarabu.
Sasa tuliona kuna umuhimu wa sisi wenyewe watumishi kuwa na klabu ya kupinga na kuzuia rushwa ili tuweze kupata maendeleo, kwa sababu watumishi wa umma na watendaji mbalimbali ndio wanahusika na kusimamia miradi, kutekeleza miradi.
Nani amewahi kuona meya Mwarabu hapa? Meya oye! Meya safi! Yaani sisi tunaringa tuna meya Mwarabu afu meya wa IPU. Hapo vipi? Meya karibu.
Kwa hiyo tukaona tatizo hili ni kubwa sana ndani ya watumishi na watekelezaji. Ili kuzuia hiyo, tukaona tuanze wenyewe kutoa elimu mbalimbali kwa Watanzania na watumishi wote.
Kuelimisha walimu, wanafunzi na jamii kuhusu kuzuia na kupambana na rushwa, kujenga uadilifu kwa wanachama na jamii kuhusu kuzuia na kupambana na rushwa, kutokomeza rushwa kuanzia majumbani, shuleni na ofisi zote za umma. Mafanikio ya klabu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mpaka sasa klabu imefanikiwa: moja, kuwajengea wanachama uwezo wa kujiamini kuhusu kuzuia na kupambana na rushwa. Mbili, kutembelewa na viongozi kutoka ofisi ya TAKUKURU ya mkoa wa Mbeya na kupewa miongozo mbalimbali kuhusu kuzuia na kupambana na rushwa. Tatu, kuelimishwa na viongozi kuhusu matumizi ya namba ya simu namba 113 ya kuwasiliana na viongozi wa TAKUKURU linapokuwa linatokea jambo lenye kiashiria cha rushwa.
Hii kwa ya wapinga rushwa walimu ni sehemu nyeti, kwa sababu watumishi kwanza wao wenyewe kama watoa huduma kwa upande wa elimu wataweza kushiriki moja kwa moja kwa kukataa wewe wenyewe kushiriki katika vitendo vya rushwa pale wanapotoa elimu kwa wanafunzi, lakini pia kutoa elimu kwa wanafunzi ambao wanawafundisha.
Mheshimiwa diwani yuko wapi? Mheshimiwa diwani wa kata hii. Mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani.
Kwa hiyo watakuwa na kazi mbili kwa wakati mmoja.
Haya, naanza na Mheshimiwa diwani kwa nafasi yake aseme neno na kushukuru mwenge huu, lakini pia aseme manufaa ya mradi huu, lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya.
Kwanza wao wenyewe watajiepusha na vitendo vya rushwa, lakini pia wataendelea katika kutoa elimu kwa wanafunzi ambao wanafundisha, ambao ni sehemu kubwa na ni jamii ambayo taifa la kesho linawategemea.
Karibu Mheshimiwa diwani. Mwenge.
Lakini mmetoa ujumbe madhara ya rushwa, na ndio uhalisia wenyewe. Na madhara yake rushwa inatukumba sote, jamii yote kwa upana wake, katika nyanja zote ambazo unaweza ukazitaja, kwenye utoaji wa haki, kwenye shughuli za maendeleo, kwenye huduma za wananchi, lakini pia kwenye miradi ya maendeleo, kila mahali ambapo utataja rushwa ni adui wa haki, lakini pia rushwa ni adui wa maendeleo, lakini rushwa ni kosa la jinai. Hata kiimani, kimaadili, bado rushwa ni kosa. Na kwa namna yoyote ile ambayo unaweza ukahitaja rushwa kwenye jamii, bado itatambulika kwamba ni kosa. Kwa ninyi mlipoungana pamoja na kuanzisha klabu hii, maanake tunaendelea kupeleka elimu zaidi pana zaidi kwa jamii yetu, kuitengenezea dhana ya kuipenda haki, lakini pia uaminifu, uadilifu na kutenda kazi kwa kuwatanguliza wengine, kuto kujitanguliza sisi wenyewe na maslahi yetu binafsi, bali pia kutanguliza maslahi mapana sana ya taifa letu. Kwa hongereni sana walimu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumesikia na muendelee, mtaendelea kuimba hapa na tunawatakia kila laheri. Na klabu yenu kupitia Mwenge wa Uhuru ambao pia ni moja kati ya jumbe za kudumu za mbio za Mwenge wa Uhuru, mapambano dhidi ya rushwa. Na ujumbe ambao tunaenda nao na kauli mbiu yake ni kwamba jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu. Sio jambo la mtu mmoja. Mwenge wa Uhuru oye! Ni la kwetu sote. Kwa kila mmoja akitimiza wajibu wake, vitendo vya rushwa vitakwisha kabisa katika jamii yetu na haki itaonekana inatendeka ndani ya nchi hii, kwa sababu kila mmoja atakuwa amekataa rushwa kwa dhati ya mioyo yake. Hongereni sana walimu.